Ondoka udhuru wao kabla hawajatia chochote kinywani. Walam yanuia laila, na ilikuwa bahati mbaya hawakuweka nia ya kufunga ule usiku. Fakadha, basi hukumu ndiyo hiyo hiyo Kwa maana la yalzamuhuma alimsaku, wanaweza wakaendelea kula, hawana ulazima wa kufanyaje, wa kujiziwia, kwa sababu tunachozingatia ile asili, walishakuwa na udhuru na kanuni al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Akakaidi Imamu nawe akasema fil madhhabi, watu wa madhhabu ya Maliki wanasema wanasema haiwezekani, si tunakubaliana idha zala almani'u ada almamnu'u, si ndio kigezo hiki? Mgonjwa na mgonjwa wameruhusiwa kama wanandoa mchana wa nini ama wasafiri, kwa sababu ya kanuni hii, idha zala almani'u ada almamnu'u. Mume na mke kesho wanasafiri wote wakatiania hawafungi. Ni nani hao? Ni wasafiri, wamekwenda na basi, safari yao wanaenda huko, wanakula mchana, fika Morogoro wamepiga vitu sawa, wamefika safari yao au wanaendelea, wakapata kupumzika, chakula kimeshuka, kila mmoja anamwangalia mwenzie, anarambia rambia, msipate tabu, sogelea tu, gonga. Kilichowaziwia kunini mchana wa Ramadhani ilikuwa mwezi wa Ramadhani ama funga? Kwa sababu kama ingekuwa kilichowaziwia mwezi wa Ramadhani, usiku pia mwezi wa Ramadhani au usiku mfungo mosi, mnanielewa? Usiku inakuwa mfungo mosi eh? Kwa hiyo kilichowaziwia wasinong'one mume na mke ni kwa sababu walikuwa ndani ya nini? Walikuwa ndani ya nini? Ya saumu. Sasa hivi wamo ndani ya saumu? Hawamo. Kanuni ya sheria ndio imekaa hapo, idha zala almaniu ada almamnuu, kikishaondoka kiziwizi kilichoziwiliwa kinarudi kwenye nafasi yake. Wewe umemuoa Mwajuma, dada yake Fatuma, baba mmoja mama mmoja, huruhusiwi kuwachanganya hawa wote ukawaoa. Lakini huyu Mwajuma ukimuacha au akifa, ada almamnuu, Fatuma anasogea, I love you, unajisevia. Si ndio maana Sayyiduna Uthman ibn Affani alioa binti wawili wa Mtume Muhammadi. Alipokufa wa kwanza alioa wa pili, kwa sababu idha zala almani'u ada almamnuu, si ndio hivyo eh? Haya, wal adharu, na kauli iliyo wazi zaidi, wal adharu, na kauli iliyo wazi zaidi, annahu kafatun wa makfufa, hakika ukweli ulivyo, yalzamu man akala yauma shaki, itamlazimu yule ambaye mchana unaoitwa yaumu shaki alikula, yule ambaye alikula mchana unaoitwa nini? Yaumu shaki, ambao tumeutaja hapo nyuma. Yaumu shaka ni mwezi ngapi? 30, ambaye kuna vijitaarifa vya chini chini kwamba huenda mwezi umefanyaje. Tunasisitiza yaumu shaka sio 29. Leo yaumu shaka, yaumu shaka ni iko moja tu duniani, iko ni mwezi 30, tena Shaabani, tena ikiwa kuna habari nyepesi nyepesi kwamba mwezi umefanya nini, umeandama, lakini taarifa zenyewe haziaminiki, ikaitwa yaumu shaka ya kwamba ima tayari kweli Ramadhani au bado tupo katika nini, Shaabani. Sio yaumu shaka huenda tutauona, ile ni yaumu shaka ya kifulafula mtaani, yaumu shaka ya kwenye vitabu Ni mwezi 30 Shaabani tu, mwezi 30 ya mwezi mwingine wowote haitu yaumu shaka. Tunakazia hizi ieleweke eleweke, Kwa sababu inatakiwa aliyekaa darasani asifanane na yule ambaye hajakaa. Wewe ulibahatika ulihudhuria darasani, rafiki yangu Mtulia. Kwa hiyo unatakiwa ujue, ukimsikia mtu sema yaumu shaka ni mwezi 20, si tumekaa darasani bwana. Haipo hivyo, tumesoma. Au wewe hujasoma? Eti Mtulia, hujasoma? Si upo darasani? Usijitoe katika waliosoma. Wewe upo darasani mzee Mmuya kabisa. Na pale aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa innal malaikata latadau ajnihataha litalibil ilmi ridhan bima yasna. Maana yake na wewe uliyekaa hapo mzee Maimba, mara upo hadhiri unasikiliza, mara kidogo unasinzia, unawaza kilichotokea jana usiku, wewe umo. Tumeyasema, na hakika malaika hukunjua mbawa zao kuwafunika wale wanafunzi kutoka anatoka nyumbani kwake, sio hapa hapa darasani, kuanzia nyumbani na kwenda darasani, malaika yupo juu hapo amekufunika mbao huko anakuombea msamaha. Unaacha kuja darasani hapa unaenda kubishana Simba na Ali Ali. Kaa darasani, unawaza Ali Ali wa nini? Ushapigwa. Almuhimu, kila aliyekuwa darasani ajue kafunikwa, kuanzia anatoka kwake kakaa darasani mpaka anarejea anafika kwao, mbawa za malaika zinafanya nini? Sio mmoja. Mtume akusema wa innal malaka, kasema wa innal, alafu hawakutajwa idadi. Malaika ina maana tim tim. Allahumma ghufiri lahum, Allahumma ghufiri. Unaombewa wewe. Unaona unachelewa hapa, unachomoka, unaenda kucheza draft, unaenda kulamba mavi na kula visu. Na kuna watu saizi wanalamba mavi, wanakula visu. Anaoa na kuolewa. Sikiliza darsa kwanza, unaijua dini yako alhamdulillah, lakini pili unasajili jina lako katika orodha ya waja wema. Tatu, inakuwa umeutumia vizuri muda wa saumu yako. Lakini nne, unafunikwa na mbawa za malaika sambamba na kuombewa nini? Dua. Mungu atusamehe sote. Sasa yaumu shaka ni mwezi 30 ya mwezi wa Shaabani. Sasa yule ambaye alikula siku ya mushaka inamlazimu kuja kulipa lini, ikiwaje? Thumma thabata kaunuhu min Ramadhana. Alisikia taarifa wanazungumza watoto Kala kufika saa 8 anapata taarifa ya yakini kweli mwezi uliandama na leo nini? Ramadhani. Sasa kutoka ile saa 8 ile atatakiwa kujiziwia na hii siku aje kufanya nini? Kuilipa. Naeleweka? Hapati dhambi, hana dhambi. Alikula kwa sababu hakukuwa na yakini. Lakini kufika saa 8, saa 9, saa 6, saa 7 imepatikana taarifa ya yakini. Masaa yaliyosalia sasa anatakiwa ajiziwie asile tena, lakini ikisha Ramadhani siku hiyo aje kufanya nini? Kuilipa. Thumma thabata kaunuhu min Ramadhana, kisha ikathibiti kuwa siku ile ni katika nini? Ramadhani. Tuko pamoja eh? Kwa anakuja kulipa anasema wa imsaku baqiyatil yaumi. Wa istinafi hiyo. Yale maneno yamekufa. Sasa hii istinafi, maneno mapya. Wa imsaku baqiyatil yaumi, na suala la kujiziwia kula masaa yaliyosalia, min khawasi Ramadhan, ni katika vitu maalumu vinahusiana na mwezi wa Ramadhani tu, sio funga zingine. Wa imsaku baqiyatil yaumi, na suala la kujiziwia kula Masaa yaliyosalia kunako siku, min khawasi Ramadhana, ni katika vitu maalumu ndani ya Ramadhani, bikhilafi nadhri wal qada, ndani ya mwezi gani? Wa Ramadhani. Bikhilafi nadhri wa tofauti na funga ya nadhiri ama Ramadhani hiyo hiyo, lakini ulikuwa kwenye kulipa mfungo 3, mfungo 4, hakuna kujizia, unakula tu, utalipa siku, utaendelea. Mlango umeisha. Tuchechemee mistari miwili kwa sababu kanuni innama ju'ila al-imamu liyutamma bi, imamu amewekwa ili afuatwe, na imamu amesema patuongeze kidogo. Kama yupo wa kumpinga imamu semeni. Imamu kasema tuongeze kidogo, mnasema faslun, ay hadha faslun, dakika 8 hizi. Huu nao ni mlango. Man fatahu shay'un min ramadhana, yeyote yule ambaye yalimpita masiku yoyote kwenye Ramadhani, ilimpita siku moja ama mbili ama tatu, si ndio hivyo? Man fatahu shay'un min ramadhana, yeyote yule ambaye yalimpita masiku yoyote ndani ya Ramadhan, famata qabla imkani alqada'i, kisha akafa kabla ya kupata fursa ya kulipa, akafariki hakupata fursa ya nini? Yani jaalia umefunga mwezi mosi mpaka 7 ukapata maradhi, mwezi 8 ukufunga, 9, 10, 15, 20, 27 umekufa. Kuna masiku ukufunga Ndio wewe, ndio anasema. Lakini wa imata ba'da tamakuni, kuna masiku ya kufunga Wa imata, lakini kama ilitokea kafa baada tamakuni, baada ya kupata fursa ya kulipa, lam yasum anhu waliyuhu fil jadidi. Hapa kuna zogo baina ulama, kwa kuwa mwenyewe kaamua hataki kulipa, alipata nafuu, si ndio? Uwezo wa kulipa aliupata, hakulipa. Kwa mujibu wa kauli ya Imamu Shafi, kauli jadidi, lam yasoma anhu waliyuhu, hatakiwi kumfungia yeye nani? Walii wake, yani ile ndugu yake, mrithini wake. Mwenyezi kagoma. Lakini kauli kadimi ya imamu italazimika afanye nini ndugu zake? Wamlipie. Na ndiyo kauli ya Hanabila na Malikia. Hawa wanachosema katika madhhabu ya Shafi, hufungi sawa sawa, Bal yukhriju min tarikatihi, wali huyo atatoa katika mali alizoacha mwenyewe. Hata ikibidi kuuza shamba tuuze. Huyu wali huyu, huyu mrithini wake huyu, yukhriju min tarikatihi, atatakiwa kutoa kutoka katika mali aliyoacha. Atoe nini? Likulli yaumin, sawa sawa, Mudda ta'amin, ay yukhriju min tarikatihi mudda ta'amin likulli yaumin, atatoa kutoka katika mali aliyoacha ndugu yao, likulli yaumin, kwa ajili ya kila siku moja anatoa nini? Muda ta'amin, kibaba cha chakula. Mabwana, niseme kibaba ni robo ya pishi. Tumesikia na tumeona kwenye maredio na kwenye matv miaka yote, na mwaka huu nimeona tena. Shekhe anasema ni kilo 2.5 eti ndiyo kibaba.
Shehe mwingine anasema kilo 1.25. Jamani, sivyo. Kibaba ni robo ya pishi. Ina maana pishi moja unaigawa kwa ngapi? Kwa 4. Ndivyo tulivyosomeshwa, as-sa'u arba'atu amdadi. Ukisikia pishi ni ujazo wa vibaba vingapi? Vinne. Sasa hivi pishi moja ni kilo ngapi? Pishi moja ni kilo 2.25 na nyongeza kidogo, ndiyo pishi moja. Narudia, pishi moja ni kilo 2.25 na nyongeza kidogo, aiwa jafna. Sasa kwa kuondoa shaka, ndiyo maana ikawekwa 2.5 alal ihtiyati, kwa kujitoa na shaka, hii kidogo yake itakuwa nini? Tukaiongeza robo nzima, ikawa ngapi? 2.5. Si ndio tunayotoa zakatul fitri? Jamani, naeleweka? Ndio umuhimu wa kukaa darasani, sikiliza vizuri, usije ukatiwa tobo huko. Kama tunakubaliana tunatoa zakatul fitri kilo 2.5, ndiyo pishi moja. Ndani ya pishi moja tunapata vibaba vingapi vile? Vinne. Maana yake kilo 2.5 tunaigawa kwa ngapi? Kwa 4. Hesabu ya kina mzee Muya ya kizeze, ile nusu weka pembeni, chukua hiyo hiyo mbili, tunagawa kwa 4. Kilo 2 tukigawa kwa 4 tunapata ngapi? Tunapata ngapi? Nusu. Tunaitafuta robo ya nani hiyo eh? Nusu. Imebakia ngapi pale juu? Nusu moja. Tunaenda hesabu za kizee. Ile nusu ukiigawa kwa 4 unapata ngapi kwa mizani yetu ya leo? Shida hiyo. Tunapata nusu ya robo. Tunapata nini? Kwa hiyo kibaba kimoja ni nusu kilo na kidogo. Hiyo kidogo yenyewe haifiki robo. Alal ihtiyati, kwa kujiondosha na shaka, tunazidisha, tunafanya kibaba kuwa ni ngapi? Nusu na robo. Yaani hiyo imezidi hapo, kwa sababu ni nusu na kibaba. Kwa sababu theluthi nini? Wana vipimo vyao kwa dukani, watajua wenyewe wanavyoigawagawa. Yaani ile nusu unaigawa kwa ngapi? Nusu si unaigawa kwa 4? Yaani ninachokusudia mbili tulipogawa kwa 4 tukapata nini? Nusu. Na nusu tukiigawa kwa 4 tunapata nini? Tunapata kidogo kidogo. Sasa mtu anataka kuwapuna watu eti kila siku moja fidia yake kilo 2.5, kilo 1.5. Ah, jamani Kilichokusudiwa katika sheria ni kiwango cha kuzidi chakula cha mtu huyo. Yaani hapa tumempata mtu mwenye mshipa wa kula, ndio nusu na robo. Yaani huyo jamaa anakula si mchezo. Sasa wewe kilo 2.5 shekhe, kibaba. Haya, ikiwa tunakubaliana kibaba kilo 2.5, maana yake sasa kwa hesabu hiyo pishi inakuwa kilo ngapi? Hesabu hamjui. Semeni nyinyi, mimi najua, nataka msemee, msinitolee macho. Ikiwa watu wanaambiwa kibaba kimoja ni kilo 2.5, niambieni pishi moja itakuwa sawa na kilo ngapi? Maana yake kibaba si mara 4, 2.5 mara 4 ngapi? Au huyo anayetoa zakatul fitri mtu mmoja kilo 10 nani? Hili tatizo, wa min maasiyati lisani antafuta shay'an bighairi, katika makosa makubwa ya ulimi, wewe kutoa fatwa jambo usilo na ilmu nalo, hicho ndiyo kibaba. Inawezekana pishi za zamani za Wandengereko walikuwa wanatumia pishi zenye ujao wa kilo 4. Mimi nimezikuta pishi zenye ujao wa kilo ngapi? Basi hata kwa ujao huo, manake unagawa kilo 4, unagawa kwa 4, Maana yake kibaba kinakuwa. Lakini pishi na kibaba kilichotajwa katika sheria ni as-sa'u walmuddu al-baghdadiyu, sio za kwenu Rufiji, ni pishi za wapi? Za Baghdadi, ambao ndio ujao huu tuliousema hapa. Sio kama mnazo pishi za kwenu sizo zilizokusudiwa. Pishi iliyokusudiwa, kibaba kilichokusudiwa al-Baghdadi, kilichokuwa kinatumika wapi? Baghdadi, Iraqi, ambacho pishi moja ni kilo 2.25 na kidogo. Naeleweka sijui? Kibaba ni nusu kilo na kidogo, manake wale wametaja kwa mgawanyo wetu ritili. Sasa hivi watu ritili hawajui. Naeleweka eh? Kwa hiyo baba yako alikuwa anadaiwa hakulipa, alidaiwa Ramadhani nzima, akapata muda wa kulipa hakulipa. Mnanielewa eh? Alafu Ramadhani iliyofuata akaja akafa, anadaiwa siku 20. Kwa hiyo hapa maana yake ana deni la vibaba vingapi? Vibaba 80. Unatakiwa umlipie vibaba vingapi? 80. Usishtuke, nitakuelekeza utanielewa tu. Tushasoma hapo nyuma na tushaelekezana, isipokuwa mimi na kazi ya mafuhumu, tutanielewa. Anatakiwa kulipa vibaba vingapi? 80. Narudia tena, mwezi mzima akufunga siku 30 eh? Ramadhani hiyo ilikuwa na siku ngapi tujalie? 30. Hakufunga. Tatizo alilokuwa nalo akapona, alipata uwezo wa kulipa, hakulipa, kakaa nalo deni mpaka ikamkuta Ramadhani nyingine. Hii Ramadhani nyingine inaingia tu, imeingia na maradhi, kaumwa. Nilichokuwa ninakusudia mpaka mwezi 20. Kwa hiyo mwezi mmoja deni la siku 20, kuanzia 21 kafunga, kuanzia 21 kafunga, ikaisha Ramadhani. Mwaka jana ana deni la siku 30, mwaka huu ana deni la siku ngapi? 20. Akapata tena muda wa kulipa, hakulipa, mfungo tatu kafa. Sio nimeeleweka? Haya, tunaanza kueleza tumesemaje 80. Mwenye deni la Ramadhani kulipa, hakulilipa hali ya kuwa kapata muda wa kulipa, mpaka ikakutana na Ramadhani nyingine kauchuna, huyu anatakiwa kulipa siku pamoja na faini ya kibaba kimoja. Wewe unayemlipia unamlipia siku na unamlipia na nini? Kibaba. Kwa hiyo mwezi mzima ule kibaba na kibaba, yani siku ya kibaba cha kufunga, kibaba cha faini. Au sijaeleweka? Kibaba alitakiwa afunge, sasa yeye akufunga, na wewe ndio unatakiwa kumlipia nini? Kibaba. Alafu kuna kibaba cha nini humo? Cha faini. Kwa hiyo inakuwa vibaba vingapi? Viwili hivyo eh? Mpaka siku 30 vibaba vingapi? 60. Alafu huku vibaba vingapi? 20. Havina faini kwa sababu haijakutana na Ramadhani nyingine. Narudia tena, vichwa vinatofautiana. Ramadhani ukidaiwa ukapata nafasi ya kulipa, hukulipa mpaka inakutana na Ramadhani nyingine, unakuwa na deni pamoja na nini? Na faini. Una deni pamoja na nini? Sasa wewe umekufa, umeacha wanao, ndio sisi tunatakiwa tulipe vitu vingapi hapa?
Funga yako na nini? Na kwa sababu umekufa, tumeambiwa walii wake afunge, atamlipia nini? Kwa hiyo kibaba ni kwa niaba ya kufunga na kibaba kwa niaba ya nini? Mpaka hapo bado tu. Lakini hii Ramadhani ya pili alipata nafasi ya kulipa, hakulipa, lakini haijafika kuungana na nini? Ramadhani nyingine. Hii haina faini, inabakia siku ile ile moja, haina faini. Ili paingie faini lazima iwe ulikuwa na muda wa kulipa ukauchuna mpaka ikaja ikakutana na nini? Ramadhani nyingine. Jamani, pamoja na kusinzia pameeleweka? Eti mzee Muya umeelewa? Akielewa mzee, wengine tena hamna taabu. Nyinyi hata kama mkuelewa vijana itakuwa mmefanya makusudi. Anakushindeni vipi mzee? Mtu yupo karibu na kufa kabisa wewe. Si mwenyewe hapo mmuulize, ukitoka hapo jina linalofuata nani? Manake kuna mtoto, kuna kijana, wenyewe wameongeza katikati mtu mzima, mzee, majina manne yameisha. Linalofuata nani? Marehemu. Hamna kikongwe bwana. Kikongwe si umebadilisha tu, kama wa Malawi nguruwe kumwita nkumba. Majina ya duniani hayo, ukishaitwa mzee tu jua kimenuka. Sheikh Ali, ndio hivyo baba.
Na uivao ndio uvunwao.
Ala, si mimi nawaambia kila siku wakwe zangu, umesikia maneno yako ya? Uivao ndio uvunwao. Mimi naweza nikusema bado nipo kidogo. Ikitokea ndio kada, lakini mimi kusema kweli, bado nipo.
Bahati mbaya.
Sijawiva. Na mimi nimeona unavyoona nimewiva mimi? Bado. Bado ndio kwanza 50 na hata 60 sijafika. Bado. Na nipo kidogo. Lakini hawa wazee tunasikilizia. Sasa mzee ambaye Qur'ani inamueleza mzee, wa man nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi, kaelewa. We kijana unashindwaje kuelewa? Yule ambaye tumempa umri mrefu tunampunguza punguza katika uwezo wa kimaumbile. Mnamuona hata akiswali mtu mzima kama goalkeeper anataka kudaka penalti, lakini ndo kashasimama vile, ndo kamaliza pale, kavunjwa vunjwa. Nilipata tabu mimi, rafiki yangu Asumani Mohamed aka Ndekio, mzee Ndekio, alinambia siku hiyo, nakumbuka, anambia nina miaka 103, katoka kuoa kibinti kidogo. Nikamwambia we mzee, imekuwaje? Sema mimi nina nguvu, kama nadhani tani nipe mkeo. Yaani miaka 100 na apepei. Lakini hao wapo mmoja mmoja Lakini wengi kutoka 70 kuja 80 hapa wanaishia kuweka mkono tu. Inshallah siku yote nikijaliwa utaniona, sifanyi makusudi, mpango wa Mungu wallahi tena. Basi wanaishia kuangalia, kaweka mkono analala, ndio kamaliza. Hao waulizeni wazee hao. Mtu mmoja anasema, anaitwa Zuhairi ibn Abi Sulma, saimtu takalifa alhayati wa man yaish 80 haulan la abalaka yasami, nimechoka mno na majukumu ya maisha. Sio mimi tu, yeyote ambaye akishafika kwenye 80 na kuwapia lazima achoke, lazima achoke. Sasa hii 80 sina maandalizi, maandalizi yake hapo kuanzia 60 na mpaka 70 yake hapo. Mzee hapo haeleweki eleweki. Ukimuona mzee wako ana miaka 70 anataka kuongeza mke, muulize vizuri, baba umefikiria? Na ikiwezekana tengeneza fitna. Shekhe babake bwana Sheikh Hamid Masudi Khatibu Jongo alituambia ya hakika, na mwenyewe yupo. Chief Qadhi anataka kuposa kibinti kidogo dogo cha mzee mwenzie, mzee Mtoro.